Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na leo hii nataka nikuelekeze namna ya kupata namba ya NIDA online, sababu hii ni kitu ambacho watu wamekuwa wakiniuliza sana. Sasa nataka nikuelekeze, nikupe hatua zote namna gani unaweza ukaomba namba ya NIDA na ukajaza form na baadaye ukaenda kukamilisha hizo hatua kwenye ofisi za NIDA. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kufahamu kwanza mwanzoni ni kwamba sio kwamba unafanya kila kitu online na unapata namba ya NIDA, lakini hatua zote za awali unaweza ukazifanya mtandaoni na ukaenda kwenye ofisi za NIDA zilizo karibu na wewe kwa ajili ya kukamilisha hatua zote. Kwa hiyo leo nitakuelekeza na utajifunza. Kwa hiyo kama unahitaji usaidizi pia usisite, tutafute katika contact zetu, tutakusaidia katika kufanya hayo maombi. Lakini pia usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele kwa ajili ya kupata updates na elimu au mafunzo kadha kadha ambayo tunatoa hapa ndani ya Rubaba TV. Hatua ya kwanza utaingia online, au utaandika NIDA online na itakuja kama hivi. Na tayari kitu cha kwanza ni kwanza vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni hivi hapa. Lazima uwe na cheti cha kuzaliwa cha mwombaji, lazima uwe na nakala ya cheti cha kuzaliwa cha mzazi au kiapo. Kama wewe sio raia au kama uraia wa mwombaji ni wa kurithi, thibitisha nakala ya cheti cha kuzaliwa. Lakini pia kama uraia wa mwombaji ni wa kujiandikisha, thibitisha kwa nakala ya uraia wa kujiandikisha. Na pia kwa legal resident mandatory document, kwa watu ambao ni legal resident wenyewe wanahitaji kuwa na hivi, either passport number au work permit. Sasa hivyo ni vitu vya kwanza lazima uwe navyo. Lakini kitu cha pili lazima ucreate account ili uweze kuomba. Ukitaka kusajili account utaingia hapa, utajisajili, ni hatua rahisi tu, utajisajili na mambo mengine yataendelea. Utaombwa email, utaombwa namba ya simu, utaombwa email na taarifa chache tu ambazo ukishajaza hapo utaweza kuendelea kuomba. Kwa mfano hem tuangalie hapa. Kidogo mtandao unasumbua, lakini kwa mfano ukienda hapa kwenye kujisajili account utaulizwa barua pepe, utaombwa neno la siri, utarudia neno la siri, utahaki aina ya uraia ambayo unataka kuomba. Utachagua raia au mkazi halali, legal residence, utachagua hapa kama ni raia au ni mkazi au ni mkimbizi utachagua. Na baada ya hapo then utaendelea kuomba. Sasa kama tayari umeshafungua account utatakiwa kuingia. Kwa kisha ingia katika huo mfumo, kama unavyoweza kuona kuna option hapo ambapo utajaza vipengele vyote, na ukishajaza vipengele vyote basi unatakiwa uidownload hiyo form, na ukisha download hiyo form uende nayo katika ofisi ya NIDA mahali husika kwa ajili ya kuweza kukamilisha maombi yako. Kwa mfano hapo kwenye personal details utajaza taarifa zako kamili kama inavyoonekana, lakini utakuja kwenye parent au guardians details utajaza taarifa za mzazi wako au mlezi wako. Pia utajaza residential address, na maana kwamba sehemu ambapo umezaliwa na unapo ni nyumbani kwenu. Utajaza permanent address, sehemu ambapo ni nyumbani kabisa, namaanisha permanent, lakini resident ni sehemu ambapo unaishi kwa sasa. Pia utajaza personal reference, utajaza taarifa za mtu ambaye atakuwa kama reference wako. Utaweka attachment ya personal reference pia, na baada ya hapo uta upload cheti, I mean sorry, uta upload hiyo attachment yote kati ya hizi ambazo zimetajwa, na baada ya hapo basi unaweza uka submit, na ukisha submit basi utapata form ambayo itakuwezesha wewe kuweza sasa kuweza kufanya kuweza kwenda nayo hiyo katika ofisi za NIDA kwa ajili ya kukamilisha maombi yako. Sasa ni hivyo tu, ni rahisi, unaweza ukafanya, lakini inahitaji umakini kwa sababu hizi taarifa ni za muhimu. Ukikosea basi unaweza ukajikuta umeandika taarifa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kama unahitaji usaidizi, lakini pia unahitaji usaidizi, unahitaji kusaidiwa kufanya hayo maombi au kupata NIDA, Na wewe ni Mtanzania una vigezo vyote, basi usisite kututafuta katika contact zetu na sisi tutakusaidia. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine, asante.